Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi, na mimi naunga mkono taarifa ya Kamati ya Huduma na Maendeleo ya Jamii ambayo mimi ni memba. Tuko vizuri chini ya mwenyekiti wetu Serukamba, ingawa kuna muda anakuwa very partisan badala ya kuwa bipartisan tunavyokuwa kwenye vikao, anakuwa na mambo ya uchama sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitagusa kwenye afya na habari. Kwenye afya, Mheshimiwa Naibu Spika, tunajisifu kwa kujenga majengo mengi ya zahanati, vituo vya afya na hata hospitali. Na hii lazima tuelewane, hata mimi najenga kupitia mfuko wa jimbo, kupitia nini, najenga zahanati, natoa bati kwenye vituo vya afya na kadhalika. Lakini tuna tatizo la madawa na vifaa tiba kwenye maboma tunayojenga. Kwa hiyo yale maboma maana yake bila vifaa vya matibabu yanaweza yakawa hata guest house. Tunajisifu kujenga majengo lakini hatuna watumishi wa kutosha wa afya. Pungufu ni takribani, kwa mujibu wa stadi, pungufu ni takribani asilimia 52. Tuna asilimia 48 tu ya watumishi wa afya wakiwemo madaktari, kwa sababu hatuajiri kabisa. Kinachoshangaza, graduates wapo graduates wengi sana kwenye kada ya afya wakiwemo madaktari ambao wako mitaani hawana kazi. Yuko kijana mmoja daktari amemaliza udaktari, amesajiliwa na baraza la madaktari, lakini yuko pale Uyole, mwanampiga kura wangu anauza vocha za kurusha. Daktari ambaye amegraduate, amesajiliwa na baraza, yuko mtaani anauza vocha kwa sababu hakuna ajira. Kwa hiyo hii ni tatizo sana, inabidi tuangalie namna gani tunaongeza nguvu ya kuajiri. Lakini mbaya sasa, hata wale wachache waliopo au asilimia 48, maslahi yao ni duni sana bado, kama ilivyo kwa Watanzania watumishi wengine wa serikali au wa umma. Sasa hivi kwa takriban miaka 5 madaktari na watumishi wengine wa umma hawajaongezewa mshahara hata shilingi 100 ndani ya miaka 5. Sasa madaktari walikuwa voko wanaongea na kugoma. Sasa hivi hamsikii wanagoma, mnafikiri kwamba wamelizika. Sisi tunakutana nao kwenye kamati, hawajalizika. Ni kwamba sasa hivi kidogo mambo yako chini ya iron fist, hard kidogo, hawawezi, wanaogopa kuishia kule ambako tunaishia wengine. Hawamu yote hawajaongezwa mshahara hata shilingi 100, hali inayopelekea tudhani labda watu wanafanya kazi chini ya mgomo baridi, kwa sababu haiwezekani. Hata hili swala la kwenda kutibiwa nje, mimi nafikiri hili swala tunasema kwamba hatuendi tena nje kisiasa, lakini practically bado kiuhalisia tunahitaji kupeleka baadhi ya wagonjwa nje kwa ajili ya matibabu. Mfano ni Mheshimiwa Rwakatare, my brother hapa, amekaa hospitali ya Muhimbili kuu kabisa ya Tanzania takriban miezi 3 hajanyanyuka. Amepelekwa India, amekaa siku 5, siku ya 6 amerudi, siku ya 7 tuko naye bungeni. Huu ni ushahidi kwamba bado kuna vitu tuna miss, kama sio vifaa basi wataalamu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la matibabu kwa wananchi maskini ni gharama mno, ni gharama sana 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 swala la matibabu. Sasa nashauri wakati tunajipanga vema na masuala ya bima ya afya na kadhalika, tusiache watu wafe, tutibu watu. Na uzuri ni kwamba nyinyi mnajipambanua kama ni wajamaa. Sisi tuko mlengo wa kati, huku bepari huku nini, soko huru, soko huria, ndio msimamo wetu. Nyinyi mnasema ni wajamaa. Wajamaa gani mnaacha kutibu watu? Kwa sababu hata Uingereza ambao ni mabepari wanatibu watu bure chini ya mfumo wa NHS, National Health Services. Kwa hiyo na nashangaa sana, hivi mnawezaje kutoa elimu bure mshindwe kutoa matibabu bure? Mnawezaje kutoa elimu bure mshindwe kutoa matibabu bure?
Mheshimiwa Mbilinyi. Mheshimiwa Mbilinyi.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Ummy, taarifa.
naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Kwanza, Sera ya serikali, lakini pia ndiyo uhalisia. Hakuna Mtanzania anayehitaji matibabu ambaye amekosa kupata matibabu. Na ndiyo maana taarifa ya kamati imeonyesha tukichukua hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa kipindi cha Julai hadi Disemba, zaidi ya shilingi milioni 800 zimetumika kuwalipia wagonjwa wasio na uwezo wa kulipia. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Sugu anapotosha. Hatujasema hatupeleki kabisa wagonjwa nje, lakini nyie ni mashahidi, watu wa mafua, wa malaria, magonjwa madogodogo wote walikuwa wanakwenda nje. Tumewapunguza kutoka 600 mpaka 53. Kwa hiyo ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, hatupeleki nje kwa magonjwa ambayo tuna uwezo wa kuyatibu ndani ya nchi, na tunamshukuru sana Rais, tumefanya vizuri.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, unaipokea taarifa hiyo?
hapana, alafu wasimuingize rais hapa. Tunaongea na nyinyi ambao mmetumwa na rais kufanya hizi kazi. Kwa hiyo msimuingize rais kwenye mijadala yetu humo. Maana mnajificha kwenye kichaka cha rais. Nyinyi watu, wewe Mheshimiwa Waziri, nyinyi mnasema kwamba hamjakosa fedha za kutibu Mtanzania. Nyinyi mnashikilia maiti nyinyi za Watanzania kwa sababu wamekosa fedha za matibabu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna Watanzania, nenda Muhimbili, nenda hospitali zote za serikali. Mtanzania mwalimu mshahara wake 300,000, 400,000, analazwa, anaumwa ugonjwa serious, analazwa miezi mitatu minne, bili inakuja milioni 7, milioni 8, milioni 9, anafariki dunia. Anashikilia maiti. Mnashikilia maiti nyinyi za Watanzania. Wanawanyima fursa Watanzania ya kwenda kufanya ibada za maziko.
Taarifa.
Mheshimiwa Mbilinyi, kuna taarifa.
Wanawanyima Watanzania fursa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mbilinyi, kuna taarifa nyingine. Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Naibu Spika, naheshimu sana mchango wa Mheshimiwa mbunge, lakini si vizuri akapotosha kwa sababu hakuna mtumishi wa serikali hata mmoja ambaye hayuko kwenye insurance. Sasa nasema mwalimu ambaye ana mshahara wa 300,000 anashindwa kutibiwa wakati yuko full cover na insurance. Si sahihi.
Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, unaipokea taarifa hiyo?
Haya basi, tufanye sio walimu, tufanye Watanzania wa kawaida kama yule ambaye alimuomba rais milioni 5 ili agomboe maiti yake. Sasa ni wangapi ambao wanamuona rais mpaka wapate huo msaada, mpaka Watanzania wengine wachangie ili kumfanya rais afanye shughuli zake? Nyinyi msimuingize rais kwenye haya mambo ya bungeni, tukae na nyinyi.
Taarifa, waheshimiwa wabunge, hiyo itakuwa taarifa ya mwisho kwa Mheshimiwa Mbilinyi.
Sasa
Mheshimiwa Ndugulile.
Mheshimiwa Naibu Spika, namheshimu sana Mheshimiwa Mbilinyi, ni rafiki yangu sana, lakini kwa kweli kile anachokisema hapa ni upotoshaji wa hali ya juu sana, na akiwa ni mjumbe wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii. Sisi ndani ya wizara na kupitia hospitali zetu tumeweka utaratibu mzuri sana, na ni fursa hii ya kuelekeza waheshimiwa wabunge. Tuna dawati la social welfare ambalo kama kuna mwananchi ambaye amepata matibabu ya aina yoyote ile na akashindwa kugharamia, aidha amepona au mgonjwa wake amefariki, anaenda katika dawati hili la social welfare pale, watamfanyia assessment. Na hivi sasa hivi hatuna maiti ambayo tunaishikilia sisi kama serikali, na ndio maana ile ambayo alikuwa anasema Mheshimiwa Waziri hapa, tunatumia fedha nyingi sana zaidi ya milioni 800 katika hospitali zetu nyingi kwa ajili ya kugharamia haya matibabu mengine ya watu ambao hawana uwezo.
Mheshimiwa Mbilinyi, unaipokea taarifa hiyo?
Hapana mheshimiwa, na ndio tunachosema Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu kama dawati lipo halafu wananchi hawalijui na nyinyi mpo, mpaka mwananchi anakurupuka kwenda kumuomba rais milioni 5, tuna tatizo. Na ndio maana tunasema hapo kuna tatizo. Ndio maana tunasema kuna tatizo. Matibabu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni gharama sana kwenye kila eneo. Twende kwenye kina mama, huduma za uzazi, kujifungua. Hospitali za serikali sasa gharama ni balaa, gharama mno. Hospitali ya wazazi Meta Mbeya kujifungua mpaka 300,000 kwa operation, kujifungua kawaida mpaka 150,000, 200,000. Hospitali ya rufaa Meta ya wazazi Meta Maternity Hospital pale Mbeya mjini.
Sasa najiuliza, wakati wa Kikwete, Mkapa huko nyuma, wazazi walikuwa wanaambiwa waende hospitali na kanga, pamba, nyembe, sijui sindano, vitu vidogo vidogo, mambo mengine yote wanayakuta huko huko. Inakuwaje? Ni nini kimesababisha sera ile ya afya bure, matibabu bure kwa wazazi wajawazito pamoja na watoto mpaka miaka 5? Ile sera imekwenda wapi? Au kama ndio matokeo ya sanctions ambazo tumeanza kuwekewa, basi mtuambie ili tufunge mkanda na tujiandae kwamba tuko katika state gani, mheshimiwa.
Mheshimiwa Mbilinyi, kengele ya pili imeshagonga.
Kweli.
Sina saa mimi jamani, makatibu ananiongoza hapa. Asante Mheshimiwa Mbilinyi.
Lakini wamekula, Naibu Spika.
Waheshimiwa wabunge, tukumbushane tu kidogo kama Mheshimiwa Mbilinyi.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.